Kwa kweli unadhani mchezaji gani ambaye Simba walikosea kumsajili?
Wengi wengi wengi. Kwenye dirisha kubwa wengi. Sio busara kuwataja kwa majina, mimi ni kiongozi, lakini wengi. Unatuletea SAWADOGO? Ha? Kaliba ile wako karibuni watano. Sasa una wachezaji watano kwenye timu ambao hawana uwezo, maanake timu imekuwa dhaifu. Ndio ukweli, hata mtu kama atakataa, lakini tumekosea Simba katika usajili. Kuna aina ya wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha kubwa ambao hawana hadhi ya kuchezea Simba, na ndio imetukosti. Umenielewa vizuri?
Wewe upo ndani ya kiongozi, unajua vinavyoendelea kule. Tupe kidogo wanaokuja.
Mimi sasa siko kwenye uongozi.
Tumeambiwa wachezaji wanaokuja wanatenganisha bahari.
Mimi ni mzee kwa heshima yangu, kwa muda ambao nimeongoza Simba.
Haujapata chochote kumuona mchezaji gani ambaye amesajiliwa?
Hiyo ni siri ya klabu.
Lakini wanaokuja ni balaa.
Tumejifunza, nimekwambia.
Ndio.
Msimu huu tumefanya vibaya, lakini tutajipanga.
Ahadi yako msimu ujao kwa wana Simba, ahadi yako unaahidi.
Ahadi yangu mimi nimekwambia si kiongozi, ni mzee. Nitashauri aina ya wachezaji na utaratibu mzuri wa kuweza kurudisha heshima ya Simba.
Simba msimu ujao ubingwa upo?
Hapana, siwezi kukuambia, mimi sio kiongozi bwana. Nimeshasema usajili ni lazima tuwe na watu ambao wanaufahamu vizuri mpira ili waweze kusajili wachezaji ambao wataleta ushindani ndani ya Simba.
Lakini kwa kocha fresh.
Kocha sina shida naye. Kocha sina shida naye. Angekuwa na shida Simba nani kocha ningesema.
Tunaona msimu umeisha, Simba Sports Club imeshika nafasi ya pili. Unauona vipi msimu kwa ujumla?
Kimsingi msimu haukuwa mzuri kwetu. Lazima tuwe wa kweli kwa sababu kuna maeneo fulani tumekosea. Kwa hiyo tukawaruhusu mahasimu wetu wachukue nafasi. Hiyo ndio ninachoweza kusema.
Unadhani wapi Simba walikosea msimu huu?
Yapo maeneo kadhaa, lakini kubwa ni katika usajili. Wachezaji ambao tumewasajili katika kutusaidia msimu huu hawakuwa na ubora wa kuweza kuisaidia Simba.
Hapo hapo kwenye usajili naona kwenye dirisha dogo aliletwa mchezaji ambaye amewashangaza wengi hii leo, Saido Ntibazonkiza. Anakwenda kulevo magoli na alikuwa ambaye sasa ni mshambuliaji hatari Fiston Mayele. Unazungumziaje hii scoring run ya Saido Ntibazonkiza?
Hakuna asiyofahamu kama Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora, na kama tungekuwa naye katika usajili mkubwa tukasajili hata wawili watatu wa aina yake, nadhani hadithi ingekuwa nyingine.
Kabisa.
Hata Yanga wasingekuwa katika nafasi ambayo wanayo sasa hivi.
Simba angeweza kuchukua ubingwa.
Simba angeweza kuchukua ubingwa bila shaka. Tulikosea sehemu kubwa kwenye usajili. Tulileta watu ambao uwezo wao haulingani na heshima ya Simba. Sasa tumejifunza, si jambo baya kujikwaa si kuanguka. Next time viongozi watakaa, wataliona hilo, na sisi wazee tutawashauri. Kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri.
Saido walimuita mzee.
Mpira ukiujua ni kama vile unavyojua baskeli, haijalishi umri.
Hata kama una umri gani.
Na nishakwambia hata Yanga wakiwa wazee kama mimi ni wagumu kwa Simba, na Simba wakiwa wagumu kama mimi ni wagumu kwa Yanga.
Unaonaje Yanga lakini wameenda kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo?
Yanga wamejipanga vizuri, ndio maana nakwambia kuna sehemu sisi Simba tumekosea, ndio maana tumewapa nafasi Yanga. Unajua mpira ni mchezo wa makosa, na makosa si lazima yafanyike uwanjani. Mpira unachezwa ndani na nje ya uwanja, kwa maana hata usajili haufanyiki ndani ya uwanja, usajili unafanyika nje ya uwanja. Kwa hiyo ukikosea katika usajili, maana yake umetengeneza timu dhaifu. Kwa hiyo hata ushindani wako kwenye ligi utakuwa dhaifu.
Kwa hiyo kwa kweli unadhani mchezaji gani ambaye Simba walikosea kumsajili?
Wengi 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 kwenye dirisha kubwa wengi, sio busara kuwataja kwa majina, mimi ni kiongozi, lakini wengi. Unatuletea SAWADOGO? Ha? Kaliba ile wako karibuni watano. Sasa una wachezaji watano kwenye timu ambao hawana uwezo, maanake timu imekuwa dhaifu. Ndio ukweli, hata mtu kama atakataa, lakini tumekosea Simba katika usajili. Kuna aina ya wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha kubwa ambao hawana hadhi ya kuchezea Simba, na ndio imetukosti. Umenielewa vizuri?
Wewe upo ndani ya kiongozi, unajua jua vinavyoendelea kule. Hebu tupe kidogo wanaokuja.
Mimi sasa siko kwenye uongozi.
Tumeambiwa wachezaji wanaokuja wanatenganisha bahari.
Mimi ni mzee kwa heshima yangu, kwa muda ambao nimeongoza Simba.
Haujapata chochote kumuona mchezaji gani amesajiliwa?
Hiyo ni siri ya klabu.
Lakini wanaokuja ni balaa.
Tumejifunza, nimekwambia.
Ndio.
Msimu huu tumefanya vibaya, lakini tutajipanga.
Ahadi yako msimu ujao kwa wana Simba, ahadi yako unaahidi.
Ahadi yangu mimi nimekwambia si kiongozi, ni mzee. Nitashauri aina ya wachezaji na utaratibu mzuri wa kuweza kurudisha heshima ya Simba.
Simba msimu ujao ubingwa upo?
Hapana, siwezi kukuambia, mimi sio kiongozi bwana.
Ungetaka Simba wawekeze sana kwenye usajili wa msimu huu.
Nimeshasema usajili ni lazima tuwe na watu ambao wanaufahamu vizuri mpira ili waweze kusajili wachezaji ambao wataleta ushindani ndani ya Simba.
Lakini kwa kocha fresh.
Kocha sina shida naye. Kocha sina shida naye. Angekuwa na shida Simba nani kocha ningesema. Kocha huyu kacheza na Zico bwana, unafikiri mtu mdogo huyu? Huyu kacheza na star wa dunia.
Watu wanambeza.
Baada ya Pele Brazil alikuwa Zico. Huyu kacheza na Zico. Wanaweza kumbeza mtu, anaweza kusema nalotaka yeye bwana. Kwenye mpira mtu anaweza kusema nalotaka, lakini huyu bwana kacheza na Zico. Wewe kwa umri wako hukukuta sifa ya Zico. Umeelewa? Baada ya Pele kule Brazil alikuja mtu anaitwa Zico. Huyo mtu hatari.
Kacheza naye Robert.
Zilichezwa, zilijengwa, zilitengenezwa fulana dunia nzima zimeandikwa Zico. Na Robertinho kacheza na Zico. National team ya Brazil, alafu nasema sio tatizo sio kocha.
Shukrani.
Nimesema tumejipanga vibaya. Kwa hivyo unapojipanga vibaya kwenye mpira mwenzako anachukua nafasi. Yanga si wazuri kihivyo, lakini sisi tumejipanga vibaya. Kuna sehemu tumekosea.
Kwa mngejipanga vizuri mngechukua ubingwa.
Kwa nini tusichukue?
Kwa Yanga sio nzuri.
Si wazuri kihivyo, Yanga ni wazuri lakini si kihivyo. Sisi kuna sehemu tumekosea, tutarekebisha msimu ujao.
Na Yanga nao pia wanapambana.
Mimi mambo ya Yanga siyajui. Naongelea Simba yangu.
Kwa upande wako unafikiri Simba msimu ujao
Usajili ndio tatizo kubwa. Yako matatizo mengi, lakini kubwa usajili. Tusajili watu ambao wanaweza kuisaidia Simba, sio kina SAWADOGO.
kwenye msimu huu, tuzungumzie ligi kwa ujumla. Wewe
Ndio.
msimu huu umeshaisha tayari, pengine una tathmini yako ni ya
Ndio. Tutatathmini ndani ya klabu, sio hapa. Ndani ya klabu tutatathmini, halafu tutashauriana nini cha kufanya.
lakini ligi ulionaje kwa ujumla?
Ligi ni nzuri kwa sababu tayari bingwa ameshapatikana. Hakuna zaidi ya hapo. Ukisema utakuwa unapoteza muda tu. Bingwa ameshapatikana. Hata ukisema inakuwaje? Anabadilika. Sisi tujipange kwa msimu ujao.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.